Tutaieleza sasa hukum ya masbuku. Idha adraka al-imama, pindi atakapomkuta imamu huyo masbukun, wa huwa raki'un yarka'u ma'ahu. Idha adraka al-imama, maamuma pindi atakapomkuta imamu, wa huwa raki'un, ilhal imamu wake amerukuu, yarka'u ma'ahu, hukumu yake atarukuu pamoja na imamu. Wa yasqutu anhu al-Fatiha, itapomoka kwake yeye ile suratul Fatiha. Lakini pamoja na kupomoka suratul Fatiha, wa tuhsab lahu rak'a, kwake yeye itahesabiwa kwamba ile ni rakaa, lakini kwa sharti initma'anna ma'al imam, ikiwa alitulizana pamoja na imamu wake. Hii ni hukum ya masbuq. Lakini pia idha adraka al-imama fil qiyam, huyo huyo masbuqun akamkuta imamu wake katika kisimamo, walakinahu raka qabla an yutimma al-Fatiha, lakini imamu wake amerukuu kabla huyo maamuma hajatimiza suratul Fatiha. Lakini ikumbukwe kwamba tunamzungumzia masbuq ambaye taarifi yake tumesema kwamba ni mtu ambaye hakudiriki pamoja na imam kiasi cha kuweza kusoma suratul Fatiha. Sasa amekuta imam yupo katika kisimamo kabla hajamaliza suratul Fatiha maamum, imamu wake karukuu. Pia hukumu yake naye yarka'u ma'ahu, atarukuu pamoja na imamu wake, lakini kwa sharti ni kwa sharti idha lam yashtaghil bidu'ai al-iftitahi, ikiwa hakujishughulisha na du'aul iftitah au ta'awudh. Wa yasqutu anhu ma baqiya min al-Fatiha, pia hata huyu itapomoka kilichobaki katika suratul Fatiha, yani kile kiasi atakachokuwa amekisoma kitakuwa kinatosheleza. Hiki kingine kilichobaki ambacho alikuwa anatakiwa akimalizie ndiyo arukuu, lakini kwa kuwa imamu wake karukuu, sheria inasema pia naye atakiacha kile, atarukuu pamoja na imamu. Hiki kingine kitapomoka kwa sababu amejaliwa imamu kuwa ni mwenye kutimiza swala pengine za maamumu baadhi ya sehemu. Kisha tumetoa tambihi kwa maamum huyo ambaye amekuta imamu wake yupo katika kisimamo, kisha yeye akajishughulisha na kitu kingine, hukumu yake nayo itakuja. Idha adraka al-imama fil qiyam, masala mengine ya huyo huyo masbuq. Idha adraka al-imama, pindi atakapomkuta imamu fil qiyami, katika kisimamo, washtaghala bidu'a al-iftitahi, sasa yeye akajishughulisha na dua al-iftitah au mfano wake. Faraka al-imamu, kisha imamu wake akarukuu, kabla ayutimma al-Fatiha, kabla hajaitimiza ile suratul Fatiha. Faraka al-imamu qabla an yutimma al-Fatiha takhallafa biqadri zamani alladhi sarafahu fi qira'ati du'a al-iftitah. Tunasema huyo naye atarukuu. Idha adraka al-imama fil qiyam, pindi maamuma atakapomkuta imamu wake katika kisimamo, Washtaghala bidu'a al-iftitahi, akajishughulisha na dua al-iftitahi au ta'awudh au a'udhu billahi na vitu gani. Faraka al-imamu, imamu wake akarukuu kabla an yutimma al-Fatiha, kabla huyo hajatimiza suratul Fatiha. Takhallafa biqadari zamani alladhi sarafahu fi qira'ati du'a al-iftitahi au ta'awudh. Manake huyo imamu wake amerukuu, yeye bado yupo katika dua al-iftitahi au ndo anaanza bismillahi kuelekea kusoma suratul Fatiha, kisha imamu wake akarukuu kabla hajamaliza suratul Fatiha, ila hali muda ambao amefika pale ulikuwa unatosha kuweza kusoma suratul Fatiha yote. Sasa yeye akawa amejishughulisha na dua al-iftitah. Tunasema atakuwa alitumia kiasi gani katika dua al-iftitah na ta'awudh? Kama ni dakika moja ama dakika mbili ama dakika moja, manake atasoma suratul Fatiha kwa kiasi kile alichokipoteza katika kusoma dua al-iftitahi na ta'awudh. Biqadri zamani alladhi sarafahu fi qira'ati du'a al-iftitahi au ta'awudh. Fa in adraka imamahu, na akamkuta imamu wake fi ruku'i, adraka raka. Maamuma huyo masbuq, tumeeleza masala labda maamum akamkuta imamu yupo katika kisimamo, kisha kabla hajasoma suratul Fatiha imamu wake karukuu. Sasa masala mengine sasa, akamkuta imamu yupo katika rukuu, amerukuu na yeye ndo anaingia kabla hajasoma suratul Fatiha, amemkuta imamu wake amerukuu. Kwa hiyo ataleta takbiratul ihram, kisha ataenda katika rukuu naye kumfuata imamu wake. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na atupe ufasaha katika kueleza masala ambayo pengine yatakuwa na faida kwetu sisi, na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.